Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Moja kati ya stori kubwa ambayo inaipasua kichwa Simba Sports sasa hivi ni kuhusiana na swala la usajili. Kumbuka kuwa Kibu Denis anahusishwa kuondoka katika klabu hiyo, lakini Luis Jose Miquissone pamoja na Chama pia wanahusishwa kuondoka katika klabu hiyo, japo taarifa bado hazijathibitika. Shabiki kindakindaki wa Simba Sports GB64 ametoa mtazamo wake kuhusiana na tetesi hizo, lakini kubwa kuliko yote amewashauri kwamba Simba Sports wamefanya makosa kwa Kibu kuchelewa kumpa mkataba mpya mapema, wameruhusu mpaka klabu zingine zijapata nafasi ya kuzungumza naye, lakini kwa Chama na Miquissone wasifanye makosa, bado wana kitu cha kuisaidia Simba Sports.
Kwa hiyo kikubwa cha kuwaita hapa ni kuangalia tu jinsi gani sawa mwenendo wa timu yetu ya Simba inavyoendelea. Jana tumecheza mechi katika uwanja wa Chamazi na kuemphasize mashabiki wa Simba kwa sababu tunaonekana kama tumesusa kwenda uwanjani. Kinachotakiwa twende uwanjani tukamsusie tukaisupport timu yetu, tusimsusie mtu. Twende uwanjani tukaisupport timu ili tuwape nguvu wachezaji wetu ili tuweze kumalizia mechi zetu zilizobaki, sawa, ili kuweza kupata kushika nafasi ya pili kwenda kucheza katika mashindano ya nini ya klabu bingwa. Lakini tunaposema tumesusa timu yetu inakuwa sio busara. Ni kikubwa tujitokeze viwanjani tuende tukaisapoti timu yetu, na dalili zimeonekana takribani mechi tatu. Watu wa Simba tunakuwa kama tumesusa timu yetu. Siku zote baba mwenye nyumba asusi chakula kwenye nyumba yake, wala haiwezi kuisusa nyumba yake hata kama litatokea tatizo la aina gani. Unachotakiwa ufuate taratibu za kusovu lile tatizo, lakini huwezi ukaisusa nini? Tukaisusa timu yetu, yani kutokana na hali inavyoendelea. Kikubwa tujitokeze tuende tukaisapoti timu ili tuweze kupata mustakabali mzima wa jinsi gani tunaweza tukairekebisha timu yetu, kwa sababu mambo ni madogo madogo tu ambayo yaliyojitokeza mpaka kusababisha timu yetu sawa misimu takribani miwili mpaka mitatu hatuwezi kufanya vizuri. Lakini kususa sio suluhisho, yani tukisusa ni sawa sawa tumeichukua Simba yetu tumeenda tumeitupa jalalani. Lakini kikubwa mechi ya jana timu imecheza vizuri, wachezaji wamejituma sawa, na kocha naye vile vile amejituma, ameonekana na morali kubwa na wachezaji wake sawa, ameweza kuemphasize wachezaji wake na kuwa encourage ili waweze kuipambania timu. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokiomba kama mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba, basi wana Simba wenzangu tujitokeze kwa wingi kwenda kuisupport timu, especially mechi ya kesho kutwa. Mechi ya kesho kutwa tunaenda kucheza kwenye uwanja wa Chamazi, tunajua ni uwanja wa nini? Wa Azam. Lakini tunapojitokeza kwa wingi ndio tutakapoenda kuisupport timu yetu na kuipa nguvu, kwa sababu mechi ni ngumu na ndio mechi ya maamuzi. Kwa sababu katika mechi zote ambayo itakuwa mechi ya maamuzi itakayotoa mustakabali wetu ni mechi ya tarehe 9 ambayo itafanyika siku ya Alhamisi, Simba tutakapokutana na nani? Na Azam. Azam ni mwenyeji na yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi tutakapokosa kuonekana, maanake moja kwa moja tutampa uwenyeji rasmi nani? Azam. Lakini mimi ninachofahamu Simba, wherever we go, sawa, sisi tunaenda kuwa nini? Kuwa wenyeji kule. Kwa hiyo tunatakiwa tujitokeze kwa wingi ili kuweza kuisupport timu yetu. Na kitu kingine cha kuzungumzia ni ile hali ya harakati za usajili na propaganda zinazoendelea kwenye mitandao. Propaganda ni nyingi, kuna propaganda zinamhusu Chama, kuna propaganda zinamhusu Kibu Denis, kuna propaganda zinamhusu nani? Jose Luis Miquissone. Hawa wachezaji watatu mimi kama mwanachama wa Simba na vile vile ni mshabiki wa Simba na mfia timu wa Simba, kwa sababu sisi wafia timu huwa mara nyingi hatuamini mpaka tuone, na tukiona huwa tunaendelea kubisha. Lakini kikubwa tukizungumzia mchezaji kama Clatous Chota Chama, ni mchezaji ambaye bado yuko katika haya piki, yuko katika piki iliyokuwa hali ya juu. Kwa hiyo kikubwa viongozi wetu wanatakiwa wafanye chini juu ili waweze kumbakisha Clatous Chota Chama, kwa sababu tetesi zimekuwa nyingi kwenye mitandao, especially wa upande wa pili. Sasa hivi washaeneza propaganda kama kawaida yao, huwa wana tabia sawa ya kumsajili Chama kila msimu unapofika wa usajili, iwe dirisha kubwa au dirisha dogo, alafu mwisho wa siku wanamleta kwa mkopo kwetu, ligi inapoanza anakuja kuichezea Simba na kuitumikia nini klabu ya Simba. Lakini tunachoomba viongozi wetu sawa, siku zote ngoma ikivuma sana huwa mara nyingi inapasuka na lisemwalo linaonekana lipo. Kwa hiyo tetesi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo tunaomba kama hizi tetesi zinataka kuelekea kuwa kwenye ukweli, basi haraka viongozi wetu wanatakiwa wapambane, wajue jinsi gani wanambakisha nini Chama. Chama ni mchezaji ambaye ameshaifanyia Simba ni makubwa makubwa mengi. Chama ameshatupeleka makundi msimu wa 18 19, sawa, akiwatoa nini? Akiwatoa ndugu zake Nkana Red Devils. Chama huyu huyu juzi mwaka msimu huu vile vile amechangia vikubwa sana, karibuni 75% katika kuipeleka nini Kulipeleka makundi Simba, amefunga goli mbili, sawa, akiwafunga ndugu zake, timu iliyomkuza, timu iliyomlea ndani ya ardhi ya Ndola Zambia, sawa, Power Dynamo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Chama ana umuhimu mkubwa sana. Chama ameshaipeleka Simba robo finali, sawa, mechi na AS Vita. Kwa hiyo moja kwa moja tunaomba viongozi wetu wanatakiwa wahakikishe wafanye juu chini, wanambakisha Clatous Chota Chama, na endapo Chama ataondoka basi yani watatunyong'onyesha kwa kweli, na ule kujitathmini kwenu kutakuwa bado hamjatuonyesha kwamba mmejitathmini. Lakini kikubwa tunachohitaji Chama abaki, na vile vile Kibu Denis vile vile abaki, kwa sababu Kibu Denis kama mngekuwa mmefanya harakati za kumbakisha wakati ana mwaka mmoja kabla hajamaliza mkataba kuelekea kumaliza mkataba, nadhani ushindani usingekuwa kama huu uliokuwepo. Lakini kwa sababu ushindani mmeuruhusu wenyewe, mmemwacha Kibu mpaka anabakisha nini? Anabakisha baadhi ya miezi ambayo inamruhusu yeye kuweza kufanya majadiliano na vilabu vingine tofauti tofauti. Basi ushindani mmeuruhusu nyinyi, kama mmeuruhusu ushindani, basi mnatakiwa muingie katika huu ushindani ili Kibu Denis aweze kubaki ndani ya nini? Ndani ya Simba, ili aweze kuitumikia Simba, kwa sababu Kibu Denis ni mchezaji muhimu, na utakapompoteza Kibu Denis, tafsiri yake utakuwa umeruhusu sasa kwenda kupunguza nafasi za wachezaji 12 ambao tumepewa sawa na ligi yetu ya Tanzania, sawa na chama chetu cha mpira TFF ambao wameruhusu wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo unapomkosa huduma ya Kibu Denis, maana yake kupata mchezaji anayeweza akacheza kama Kibu Denis au kuziba pengo la Kibu Denis, maana yake lazima utoke nje uende ukatafute mchezaji nje. Lakini kwa wachezaji wa ndani huwezi ukapata mchezaji ambaye mwenye effort ya kujitoa na kujituma katika kuipambania nini? Kuipambania timu. Sasa ili kisitokee hichi, idadi yetu ya wachezaji 12 ibakie pale pale, basi anatakiwa Kibu Denis muhakikishe viongozi mnambakisha nani? Mnambakisha Kibu Denis. Na mashabiki wenzangu na wanachama inatakiwa tulipigie kelele ili swala hawa wachezaji watatu wanatakiwa wabaki ndani ya Simba. Yaani inamaanisha Clatous Chota Chama, Kibu Denis pamoja na Jose Luis Miquissone. Jose Luis Miquissone naye vile vile tunajua kwamba ni huko majeruhi, lakini anapopata afueni basi aendelee kutumika ili aweze kurudisha nini? Aweze kurudisha ile morali yake ya uchezaji ili aweze kuipambania timu, kwa sababu wote I know Luis Miquissone ni mchezaji ambaye mwenye umri ambao unastahili kubaki ndani ya Simba. Miaka 28 ni umri mdogo sana, 28, 27 mpaka 26. Na ni Luis Miquissone ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuitumikia Simba hata misimu miwili mitatu huko mbele. Regardless kwamba alikuwa majeruhi akaumia wakati tunamsajili, alikuja hapa akiwa na mwili mkubwa, lakini mwisho wa siku wachezaji wamepambana, benchi la ufundi limepambana, limemrudisha Luis Miquissone katika hali yake, lakini kwa sasa anakosa game time ya kucheza. Sasa ili aweze kurudi Luis Miquissone anatakiwa apate game time ya kucheza, na chini ya Mgunda mimi naamini kabisa Luis Miquissone atarudi katika hali yake. Lakini kikubwa kama kuna tetesi za kumwacha Luis Miquissone, basi naomba hizi tetesi viongozi mzisimamie, Jose Luis Miquissone abaki pamoja na Kramo vile vile wabaki ili waweze kuitumikia klabu yetu, kwa sababu what I know they going to give nini, they going to give anything we want, wakati wanaitumikia nini, wanaitumikia Simba. Kumpata mchezaji sawa design ya Luis Miquissone itatuchukua muda sana, itatuchukua muda kwa sababu design ya Luis Miquissone, Luis Miquissone ana vitu vyote vya kimpira, anaweza, umeelewa? Kwa sababu sheria za FIFA zinasema mpira wote kama utadundia ndani, umeelewa bwana, hilo linakuwa ni goli regardless hata kama utafanya nini, utatoka nje, kwa sababu lile goli halina tofauti na goli alilonyimwa Yanga na nani na Mamelodi Sundowns, haina tofauti. Sawa, design ni ile ile, lakini mwisho wa siku hawa ni marefali wetu, sawa, ni binadamu, sio maroboti. Wanatumia damu na vile vile wameumbwa nini kwa nyama. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa ni vitu vya kawaida tu, ni mapungufu, kwa sababu hatuna VAR. Kama ingekuwepo VAR, basi wale mabwana walivyolalamika ule mpira ingewezekana ikafanya nini? Ungeamuliwa, ungeangaliwa kwenye VAR, ingeamuliwa lile ni goli. Lakini kikubwa mimi nampongeza Ayubu Lakred na wachezaji wa Simba, wameonyesha ukubwa wao, kwa sababu ule mpira kitendo cha kutoka tu Ayubu Lakred kama angedua inawezekana angempa advantage refa kusema lile goli, lakini yeye ulivyotoka tu ule mpira kaukamata akauanzisha pembeni kwa Israeli Mwenda, ukatiwa kati kati, ukapelekwa wapi? Ukapelekwa moja kwa moja kwa nani? Kwa Sebarua. Sebarua akaenda akafanya nini? Akafunga. Wakati ule wachezaji wa Tabora wao walikuwa kutokana na udogo wao wakawa wamefanya nini? Wamerelax, umeelewa bwana, wakijua kwamba lile ni nini, refari ataamua goli. Lakini mwisho wa siku Simba wakatumia advantage hiyo kupitia golikipa wao, wakaenda wakapata goli la pili. Kwa hiyo mimi lile sina shaka kabisa lile ni goli. Na kingine kuasisitiza Azam wanatakiwa engo, sawa, kamera wafunge kila engo, kwa sababu kama engo zingekuwa zimetimia ule mpira ungegandishwa, ungeonekana Katika mstari, basi kusingekuwa na nini na utata. Na kilichojitokeza jana ni kile kile kilichotokeza South Africa kati ya mechi ya Yanga na nani na Mamelodi. Yaani ule mpira haukugandishwa, kwa sababu ukishagandishwa ndio unaonekana. Inawezekana ule mpira ukawa labda kidogo umetouch nini, umetouch line, kwa sababu sheria hata kama mpira ukiugawanya katika robo nne, robo moja ikiwa imegusa kwenye mstari, basi robo tatu iko ndani ya goli, lakini ile linakuwa nini? Sio goli kwa sheria, ni kwa sababu sheria yao wanakuambia rule of the ball must be within sawa the touch line of the nini of the goal, ndio inakuwa nini, tunapata kitu kinachoitwa nini, goal. Lakini kwa sababu referee alikuwa yuko mbali na VAR hakuna, na linesman yule linesman namba moja yuko mbali, mwisho wa siku referee akasema lile sio goli. Zumuni la kuwaita waandishi wa habari ni kuendelea kumshukuru sawa bosi wangu ambaye alionipa ubalozi wa dispensary yake ambayo inaitwa Chama Dispensary, Chama Dispensary ambayo inapatikana Mbagala. Kwa hiyo nimwaita hapa leo, kuna kitu kingine tena ameniongeza, amenitafutia ofisi. Amenitafutia ofisi sawa, kwamba hii ofisi amejitolea yeye kama mdau wa michezo katika kuisupport nini, kumsupport GB 64 awe anapatikana sehemu fulani, sawa bwana, ili watu wanaponitafuta waweze kujua sawa kwamba GB 64 anapatikana wapi. Kwa hiyo mimi nasema shukrani kwa bosi wangu sawa, mmiliki wa Chama Dispensary ambayo inapatikana Mbagala, sawa, Mbagala za KM, unashuka za KM pale unaelekea mitaa ya Kingugi, ndipo inapopatikana dispensary hii. Na kikubwa, na yeye inatakiwa nyinyi kama mashabiki wangu na yeye na mashabiki wa Simba tuweze kumpa sapoti sawa, ili aweze kupata nini, kuendelea kupata moyo katika kusapoti michezo sawa, hapa nchini kwetu Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Ni watu wachache ambao wanaojitolea vitu kama hivi, kwa sababu wewe fikiria kodi sehemu kama hii unalipa laki na mtu anakulipia kodi ya miezi 6 sawa, na anakununulia vifaa kama hivi mnavyoviona, kwamba anahitaji niwe na ofisi yangu, niwe na vifaa vyangu vya kufanya nini, vya kufanyia kazi katika kufanikisha nini, katika kufanikisha ndoto zangu. Kwa hiyo kikubwa namshukuru sana bosi wangu, na vile vile namshukuru tena bosi wangu mwingine Shigongo Construction Company ambaye ni vile vile ni miongoni mwa wadau ambao wanajitoa katika kumsapoti GB 64.